Mpango wa elimu bure umeweza kuongeza idadi kubwa ya wanafunzi katika shule za msingi na sekondari zilizopo mtaa wa Buguruni Malapa na hivyo kuleta ufanisi mkubwa kwenye sekta ya elimu katika mtaa huo. Akiongea na Kurasa leo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Bwana Karim Malapa pia amezungumzia sekta ya afya kwamba imeweza kuimarika kutokana na kuwepo kwa zahanati za serikali pamoja na vituo vya afya ambavyo vimekuwa msaada mkubwa kwa wananchi.
Kwa elimu kiukweli tumejitahidi. Tumejitahidi kwa sababu tulianza mpango kabambe wa kuwatafuta vijana wasioenda shule, wasiokuwa na uwezo, kuwasaidia kama serikali za mitaa kwenda kuwaombea kwa watu na tukawaingiza shule, wakaenda shule kusoma. Hiyo kwa elimu tumejitahidi, na pia uongozi wa kata tumejitahidi tukapata sekondari yetu, na sasa hivi sekondari watoto wetu wanasomea hapa hapa katika kata ya Buguruni. Afya kiukweli tunajitahidi, tumejitahidi sana tukishirikiana na afisa afya malazi ya kipindupindu tumeyatoa, mazalio ya taka mengi tumeyatoa toa, yani maji tumeyatoa, mifereji yetu iko misafi sasa hivi, barabara zetu ziko nzuri, takataka zinakaa kwa muda mchache, lakini wakati mrefu zinakuwa zinasafirishwa.